Good afternoon. I want to take this opportunity to officially welcome you people to Wild Waters. By names, my name is Vincent Otieno Oluoch. I work here at Wild Waters in the management section. We have these great people here. Kuna event moja kubwa ambayo inafanyika hapa Mombasa. Mwezi ni wa 11. Tuko na wakubwa hapa mnawaona, watawaeleza event ni gani na ni tarehe ngapi na nini inafanyika hapa exactly. Lakini tunakaribisha kila mtu, karibuni na mfeel ni kama hapa ni nyumbani. Asanteni.
Karibu.
Karibu Msambwe.
Asante sana. Hamjambo.
Hatujambo.
Asanteni sana kwa kufika. Tuko hapa for a very serious business today. Vile tunajua tuko na event kubwa sana ile inakuja Mombasa tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2025. The event yenye inakuja ni ile inaitwa The White Man Experience. Event ambayo imekuwa organized na Jarembo Events Masters, where I'm the director, together with the Kipasa Sauti Musicals, where I'm also the patron. So tunakaribisha watu wa Mombasa kwa hii event ambayo itakuwa kubwa sana. Hii event vile mnajua ama vile tutasema leo, tunashirikiana kama watu wa Mombasa na watu wa Pwani kwa jumla kufanya event moja ile yenye inaleta kila moja pamoja, na ni event ambayo itahudhuriwa na kila moja hapa Mombasa, wale viongozi, mtu wa chini, kila mtu. Tunataka kufanya hii event kuwe ile inaeleweka kabisa. Tuko na wasanii wa Pwani, tuko na comedians wa Pwani na wale wa kukuja kutoka Nairobi pia. So hapa vile tuko tunaona watu wa Pwani ambao wanahusika sana kwa mambo ya entertainment wako nasi hapa. They are with us because we are a team and we want to make a very memorable event. So nitapeana nafasi kwa wale ambao wanatoka humu kwanza watu salimie kidogo, then nitachukua nafasi ingine kukaribisha wale wasanii ambao tutakuwa nao kwa hii event, waseme moja mbili, na hivyo tu tumemaliza. Sisi hatuna mambo mengi na hatushindani na mtu, cha muhimu ni kazi ifanyike. Asanteni sana. Nitachukua nafasi hii kukaribisha Zigilangi aseme moja mbili, akimaliza atakaribisha mwingine na hivyo hivyo tukisonga. Karibu Zigi. Karibu.
Mpatie mic. Amata goal mic mimi na Zigi.
Mimi ndio sasa
Yeah.
Mimi ndio sasa
Ya, habari zenu. Mi kwa majina naitwa Zigilangi, mimi ndio chawa ya matajiri. Ukiona tajiri yoyote mahali ujue kuna chawa. Kwa hivyo jambo la kwanza nimefurahia sana hii event ambayo tumepanga ya The White Man's Experience. Na niko tu na neno moja ambayo ningependa kuambia, kama unaishi hapa Mombasa ama kama wewe ni mkaaji wa Mombasa, tell a friend to tell a friend to come and experience the White Man Experience. Ni hayo tu na asanteni sana. Nakupa mna.
Yeah.
Mimi naongea Kizungu, si ndio?
Oche. Oche we waket ni gini.
Yaani
Sibibero ywa.
USA.
I am at the airport.
Ya airport.
Asante. It's okay, you guys will be cutting as we go on. Iko sawa, endelea.
Tusonge.
Habari zenu. Mimi naitwa Muso Mwanda AK Black Albino 001. I'll be short as a cock on top of a hen. Hapa tulipo tuko Wild Water na tutakuwa na event kubwa sana tarehe 8 mwezi wa 11. Kwa hivyo tujitokezeni kwa wingi. Nashukuru sana Mboya director ameleta watu wa Mombasa pamoja na wakapa heshima yao, na mimi nimependezwa sana manake ame include mpaka wasanii wa kutoka Mombasa, ame include mpaka MCs kutoka Mombasa. Sasa sisi wana Mombasa tujitokezeni kwa wingi, na mimi kwa ino White Man Experience ningeomba sana watu wajitokeze kama wamevaa nguo ya white. Tafadhali na asanteni sana.
Peace.
Asante sana.
Asante sana. Kwa pame kata huyo walo. Un to uchalo moner moko moko.
Muome.
Shika tu kwa mkono.
Kiswahili bikoro romo wa Dholuo.
Makama ke lweti kae.
Gini nyaka pimo kingine.
Na Luya pia tuko nayo.
Maka gino kama.
Obo na wewe.
Luya pia lazima tuwapiwe kidogo.
Ha?
Waingo mundu kwa mundu.
Hai.
Oh, amjambo, amjambo wana Kenya. Mimi kwa majina naitwa Peace Kala. Mimi ndio unasikiaga the spokesman of Luo Festival Music in Mombasa. Lakini sasa taongea Kijaluo kidogo nikech joma winja ma fans mang'eny gin Joluo.
Mano tadier. Mano.
Mokwongo aduoko erokamano ni team mar The White Man Experience mokelo event maduong' ni Wild Waters ka madhi timre tarik 8 dwe mar 11. Wakwayo oganda onagi duto te man Mombasa ni mae en maru, umake gi lwedo achiel, ubiuru ka, gimoro amora oket ka, ubedo included, ok wabagwau. Omi thuolo koda jothumbe matindo man Mombasa ka. Mano e gima wadwaroga, ma kendo wago erokamano ne The White Man Experience ni kodok obedo gi event moro machielo, odok otim mana kaka otimo maeni. Ero kamano, warwakou, gate donjo en siling 1000. Mano owe yienu kendo ubi machon kendo ubiro ng'ado gate sama chon. Warwakou te, ero kamano.
Kuja
Mara jina jenda
na utaongea. Hata mimi ndio nitakubebea.
Wewe arwakne ya.
Nikubebe.
Udhi nyiera.
Kama nikuwekee.
Mpe ashike.
Wuo.
Habari zenu?
Salama.
Mko poa?
Kabisa.
Kawuono abende adhi wacho dholuo nikech event en mar dholuo donge? Useneno ka koro event osechiek kae kendo ka wan kae nyiso ni gini dhi timore. Omiyo wadwaro joluo ute ubi mondo wa support Kaka Talanta and the team, sawa? So my name is Irene Omanje, ne joma kiaya. Oriti uru, mano kik upost.
Koro aduogo mondo introduce wasanii, si ndio?
Jemo, Jemo.
Jemo, Jemo.
Hata huyo event nini
Jemo ya.
Mato dhi rwako Waluya MC keki ken event kia ng'o.
Barwak niko. Itinge.
Habari zenu.
Mzuri sana.
Kwa wale ambao hawanijui, kwa majina naitwa Jemo Jemo Wojo Kindo, Mombasa 001 promoter. First and foremost, I take this time to thank our Almighty God. Kulingana na hii mpango tuko nayo leo, we have an event called White Man Experience, Mombasa Edition. Everyone is welcome. Tuko na wasanii wengi kutoka mbalimbali, the ones from Mombasa, the ones from Nairobi, the ones from Kisumu, and everyone feel welcome. Then if I can go much logistics about transport, usibabaike kuhusu transport. Transport, everything is well controlled. Usiseme sijui hakuna gari ya kufika Wild Waters, hakuna nini. That day we are going to talk na stakeholders wenye watu wa magari, wale matatu kila mahali, be it from Ukunda, Kilifi, Mtwapa, Bamburi, Mikindani, magari zote zitakuwa zinakuja hapa because hii ndio mwanzo na haijafika mwisho. Hapo katikati tutawapa another briefing, tutawaambia kila kitu vile tumepanga. Hii kitu tumepanga, ushajua ile kitu inaitwa White Man Experience. Hii ime include anybody, mtu yoyote, hatujabagua mtu yoyote, bora tu pesa yako uingie kwa gate ukuje utusupport, we pia utaenjoy. Everyone here will be treated equally. Security is well beefed, transport iko, hata chakula tuko nayo hapa Wild Waters, tena chakula tamu tamu. Ukitaka ile mrenda, ukitaka ile Amina anapika yotaje pilau, kila kitu iko baba.
Aha. Mahamri.
Mahamri iko, bajia, mbaazi. So feel free and all are welcome. Thank you so much.
Asante sana Jemo.
Hao ni watu wa Mombasa ambao tumesimama na wao na tumeamua hii event itapigwa na itapigwa vilivyo. Nachukua fursa hii kuwatajia wale wasanii ambao tumewaweka kwa list, the artists who will be performing on that day. On the side of MCs tutakuwa na Simi Kenya ambaye tuko naye hapa. Huyu ndio yule wa talk show na Onagi Show. Tuko hapa na Amata Min Jaki wa Ramogi TV yuko hapa, atakuwa MC hiyo siku bas. Na tutakuwa na MC Otoyo, captain himself, atakuwa na sisi hapa on that day. Kwa upande wa wasanii wale waimbaji, tutakuwa na Roy Thunder from Mombasa. Is a very good friend of mine. Na sisi tulisema juu tuko pwani, tunaweka msanii wa pwani juu sisi hapa ndio kwetu, si ni hivyo?
Songa hapa. Unaogopa kamera?
So lazima tuweke msanii wetu wa Mombasa pia kuwe nasi kwa hii event. Tutakuwa na msanii Musa Jakadala ambaye kila mmoja anamjua, the Joyman himself. Tutakuwa na Mang'ang'a Simba Odongo Swag atakuwa na sisi hapa on that day, and we will now culminate the event with the main act of that day ambaye ni the white man himself, Kaka Talanta. So it will be a big day. It will be a big day. And just like Jemo said, we've taken care of all the necessities that are required for this event to be successful. In terms of security, that is taken care of. Transportation is well taken care of. Among other things, this will be a memorable event. Tunaomba sana watu wakuje hapa na sisi tupate burudani. Nachukua fursa hii kukaribisha ndugu yangu Simi Kenya aseme moja mbili, tuseme hivyo hivyo tukisonga na tumalize briefing. Karibu Simi.
Asante sana.
Mtumishi.
Asanteni sana. Kiswahili yangu inakuanga fupi kama mimi, sitaitumia sana. I want to take this opportunity, ladies and gentlemen, to first of all thank you for showing up today and the management of this great facility. And as you all know right now, the 8th of November, there is only one function in the entire coastal, eastern, and western region of this republic. And that is the White Man Experience. Unajua wakati tulisema ni White Man Experience, wengine walifikiria ni mahali ya kukuja kutafuta wazungu. But we are saying they will also be here. When we say the White Man Experience, everybody is inclusive. I mean, it's included. And everything that you need for enjoyment purposes will be here. As you've been told, we have ample parking at the Wild Waters here. And the security will be tighter than your relationships, if not your girlfriend. So, mtatoa hiyo, nimeambiwa mtoe hiyo. So what we mean is that we welcome each and everybody, and security is guaranteed because that is always the first thing that we look at whenever we come to the events. The ambience, as you've been told, what you've not been told is that the venue will be designed to accommodate everybody comfortably so that you can enjoy and get the value for your money. Thank you so much. Mimi leo sitasema mengi na nimeshukuru sana na tumewakaribisha wote. At this point, wacha nikaribishe Min Jackie pia akuje atuambie ni nini ametuandalia hiyo siku. Karibu sana.
Niko na yangu baba. Thank you so much, my media people. I know it is my first day to be in Mombasa, but it's going to be greater. Ah? Okay, so many people are saying that, oh, Mama Jack is not talking about, oh, what, not English, oh, no. What about what I was just saying about, what?
What is that?
So, okay, watu wa Mombasa, oi! Watu wa Mombasa, oi! Leo tuko hapa na White Man Experience. Najua tuko hapa na wasanii wengi sana ambao tayari wameshataja.
Kile ambayo imenileta hapa, ninashukuru White Man Experience kwa sababu wamesimama na mimi upande. Watu wanasemanga oh, mara wote it is only mambo ya ngoma. Upande yangu nilikuwa na matanga. Wamenisaidia, tafadhali, tafadhali ninataka tu makofi moja tu. Wamenitolea sanduku. Sawa. So nimeshukuru sana kaka Talanta as the artist ambayo nilikuwa hapa, watu wa Mombasa naye pia nafikiri ikifika hiyo siku itabamba moto. Kile ambayo ninasema ya kwamba wale wasanii watakuja hapa, try white hiyo tu siku tu peke yake. Kuja hapa kama mdomo inuki. Hautakosa bwana. Hautakosa bwana, by the way. Kuja hapa kama mimi tu ndiye nitaruhusiwa nikuje tu na hii yangu ya red kwa sababu mimi ni omeja.
Asante.
Wacha tukaribishe Roy.
Kauma. Roy Kauma.
Siku ile umeweka.
No, you can use mine.
Okay. Karibu Roy, karibu.
Makia makaba.
Iko tu sawa.
Oh, nishike tu.
Amata ok dwa miyowa mare cha.
Oh,
Koro wakawe.
aya,
Wach isetieko.
mimi kama Roy Thunder, kwanza nachukua nafasi hii kukaribisha Dongema Duan Pesa.
Wach isetieko. Wajamaa upiga live ujua. Kila siku.
Sasa mi nakaribisha kila mtu ambapo tuko na White Man Experience on 8th of November. So mimi kama msanii ambao yuko hapa Mombasa, I think nikiwa hapa hata wasanii wa Mombasa nimewa represent, yeah?
Kabisa.
So wafuasi wetu, kila mtu, yani kila hapa hakuna ubaguzi, kila mtu amekaribishwa. I think itakuwa one of a kind, eh? Kitu ingine moto ile haijaionekana Mombasa. So to my brother Kaka Talanta, nashukuru sana kwa this privilege because hii ni kuinuana, yeah? So long as tumepata platform, pia on the other way ni kuinuana. So thank you very much.
Karibu sana.
Yeah, to our CEO tunashukuru sana. Sitasahau kutaja watu wetu kama Black Albino, PC Wodakala, Zigilangi, JMO promoter.
Jemo.
Hao ndio wametushikilia huku Mombasa na tunashukuru pia, muendelee na hiyo moyo, mtushike mkono tuende mbele.
Asante.
Asante sana sana, tunawakaribisha wote. Thank you very much. Thank you.
Before we proceed, kuna kitu nilisahau kusema kabla nikaribishe msanii. Nilitaja wasanii wa Mombasa, na wasanii wa Mombasa tuko na Roy Thunder na Susumila. Nilisahau kumtaja, na tukimaliza hii briefing hivi itaonekana ni kama haiko complete, si ndio? So hatujamsahau Susumila, pia atakuwa nasi hiyo siku, at least to enjoy some urban music kidogo, si ndivyo? Let me take this opportunity nikaribishe.
Go to international music.
Yes. Wacha nichukue hii fursa nikaribishe this white man dressed in white aseme something na tutakuwa tunamalizia.